Ulinzi katika kazi yako, Mungu ataweka ulinzi katika masomo yako. Haleluya! Ukiwa mwenye haki wa Mungu, Mungu atasimama pamoja na wewe, atatia ulinzi katika kazi zako, atatia ulinzi nyumbani kwako, atatia ulinzi popote uendapo, atatia ulinzi njiani utembeapo, atatia ulinzi katika shughuli zako. Sema haleluya! Hatuwezi kupoteza tukiwa tunatembea na Mungu. Hizo ndio faida za kutembea na Mungu. Kwa nini tukatae kutembea na Mungu kama Mungu anasema nitakutilia ulinzi kijana, fanya kazi? Kuna kitabu kimoja kinasema wale walindao nyumba kama hakuna ulinzi wa Mungu wafanya kazi bure. Haleluya! Kumbe wewe hata tumemweka mlinzi hapa kanisani, maana kama Mungu hayupo hata mlinzi anatakuwa yupo hapa wakaiba. Kumbe wakati ule anamwambia mchungaji kule Mungu alitutenga kidogo, sio maana au sijaelewa? Wale walindao nyumba kama Mungu hayupo katikati yao wafanya kazi bure. Sitaki kunukuu sana. Kwa maana hiyo Mungu ndio anatia ulinzi katikati yako. Mungu atakubariki shambani na nyumbani. Mungu atakutilia ulinzi na kutengeneza maisha yako. Wachawi wanaokutafuta Mungu atakutilia ulinzi. Wale wanakunenea mabaya Mungu atakutilia ulinzi, atakwambia ondoka pale. Wale wanaokutafuta watashindwa kwa sababu Mungu ametia ulinzi katikati yako. Haleluya. Sema amen. Usiwe na mashaka ukiwa unatembea na Mungu. Ikiwa mtu anatembea na rais anasema mimi siwezi kuteteleka kwa sababu nipo pamoja na rais. Je, mimi ambaye natembea na Mungu nani atanibabaisha? Haleluya. Ukiwa unatembea na Mungu, Mungu atakufungua wenye haki na kurejesha heshima yao. Unaweza kunisomea Zaburi ya 146 mstari wa 6 mpaka wa 10. Zaburi ya 146 mstari wa 6 mpaka wa 10.
Biblia inasema aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo, huishika kweli milele. Huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa.
Simama kwanza hapo. Bwana anawafungua waliofungwa, huwapa chakula walio na njaa, na wale wanaoonewa Mungu huwafanyia hukumu. Kama mtu amekuonea, Mungu atakusimamia. Kama una njaa, Mungu atakushibisha. Haleluya. Usiwe na shaka unapotembea na Mungu. Jamaa, tumesema hivi, ukitembea na Mungu maana yake umekubali masharti yote ya Mungu. Ukitembea na Mungu maana yake umekubali kutembea katika mila na tamaduni za Mungu. Ukitembea na Mungu maana yake umekubali sheria zote ambazo Mungu anakupa, umezishika na kutembea nazo. Mungu anafurahishwa na wale ambao wanashika amri zake. Kama umeshika amri zake, Mungu anasema wewe sitakuacha, nitakutilia ulinzi. Mungu atakurejeshea heshima yako. Pale unapoona kuna matatizo, Mungu anapajenga. Wale wanakudharau, Mungu anakuinua. Wale wanakucheka, Mungu anakubariki. Wale wanakukimbiza, Mungu anawasimamisha. Mungu anakurejeshea heshima yako kwa sababu umemshika na kutembea naye. Endelea.
Mstari wa 8. Bwana huwafungua macho waliopofuka, Bwana huwainua walioinama, Bwana huwapenda wenye haki.
Simama pale. Haleluya. Bwana huwapenda wenye haki na Bwana huwafumbua macho waliopofuka. Haleluya. Kuna kitu labda hukioni, Mungu anakuambia angalia pale mwanangu. Ukienda pale utabarikiwa. Kama tulivyosema Mungu atakubariki. Sasa Mungu atakubariki kwa namna gani? Atakupa namna ya kubarikiwa. Utafanya kazi, ukifanya kazi kidogo unabarikiwa. Ulikuwa hauoni, leo unaona. Bwana asifiwe. Baraka zako zitakuja kulingana na jinsi unavyompenda Mungu. Hauwezi ukatembea na Mungu kwa sababu baraka zako. Mungu anasema Bwana atafungua wale ambao hawaoni, vipofu. Bwana atawabariki watendao haki. Na tumesema ili kumfuata Mungu lazima tutende haki. Ili kumfuata Mungu lazima tuwe na unyenyekevu. Ili kutembea na Mungu lazima tupende rehema za Mungu. Mungu akaona ni vema akatuletea Yesu kuja kutuokoa sisi, ili tukimfuata Yesu tunafika kwa Mungu. Rehema ya Mungu inaendelea kutenda kazi ndani yetu. Haleluya. Wewe ni nani ambaye hupendi haki? Wewe ni nani ambaye hupendi rehema? Wewe ni nani ambaye hupendi unyenyekevu?
Usitende unyenyekevu kwa sababu gani? Hautaki baraka? Tenda kazi ya Mungu ili ubarikiwe. Haleluya. Na katika tunaposema faida za kutembea na Mungu, shina la mwenye haki halitapotea kamwe. Yaani wewe kama una haki, una haki, haitapotea. Watakuchengesha chengesha, watakupeleka huku na kule, lakini haki yako inabaki pale pale. Utakwenda ofisini wanakuchengesha, lakini kazi yako itapatikana. Utakwenda shuleni watakuroga, lakini bado utaendelea kuonekana ni wa kwanza. Utakwenda shambani watu watakukimbiza, lakini mazao yako yatazaa kwa wingi. Haki yako haitapotea, bali itabaki pale pale. Haleluya. Tunaweza tukasoma pale katika Methali 12 mstari wa 3. Methali 12 mstari wa 3.
Mithali 12 mstari wa
Mstari wa 3.
Mtu hatathibitika kwa njia ya uovu, shina la mwenye haki halitaondolewa kamwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe utamtendea uovu, msemee unaweza kumsemea, lakini kama haki ni ya kwake, kamwe. Wale wote wanaokusemea ubaya, Mungu awabariki ili na wewe siku moja waje kuona mafanikio yako. Haleluya. Mtu anaweza kusimama tu akaanza kusema wewe Joseph unafanya hivi unafanya hivi, lakini kama haki ni ya kwangu unibandui. Yaani pale unibandui, nitasimama pale pale na Mungu atasimama pamoja na mimi, kwa sababu natembea pamoja na Mungu, ninatenda haki, ninapenda unyenyekevu na pia ninapenda rehema. Mungu hatakuacha ukiwa unasimama pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakubariki kwa kazi yako utakayofanya ikiwa tunatenda haki mbele za Mungu. Ukiwa mnyenyekevu kwa Mungu, Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuombea kwa Mungu baraka zote alizoziandaa kwa ajili yako zikupate kwa jina la Yesu. Na kuombea kwa Mungu haki yako iliyopotea Mungu airudishe kwa jina la Yesu. Na kuombea kwa Mungu rehema yake ikurudie kwa jina la Yesu. Haleluya. Hiyo ni kazi ya Mungu, Mungu anaiandaa kwa ajili yake. Waimbaji wote Mungu awabariki kwa sababu Mungu anatenda kazi pamoja na wale ambao wanatenda kazi pamoja naye. Haleluya. Ukitenda kazi na Mungu, Mungu hatakuacha na Mungu atakubariki. Mungu awabariki kwa haya machache. Amen.